Usikose kufuatilia vipindi vyetu vinavyoletwa kwako na Maranatha Gospel Online TV. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment channel yetu.
Leo ninakwenda kuongelea ama kufundisha kwa habari ya sadaka ya nadhiri na sadaka ya zaka. Kurasa wa kwanza kwenye kitabu inaongelea habari ya kalenda ya Mungu. Sasa kalenda ya Mungu maana yake inatambulisha majira mbalimbali. Twende kitabu cha Samueli wa kwanza tuangalie kalenda ya Mungu kwa Ana. Biblia inasema palikuwa na mtu mmoja wa Rama, Msufi wa nchi ya vilima vilima vya Efraimu. Jina lake aliitwa Elikana, mwana wa Eliu, mwana wa Tou, mwana wa Sufu, Muefraimu, naye alikuwa na wake wawili. Jina la mmoja aliitwa Ana na jina la wapili aliitwa Penina. Na huyo Penina alikuwa na watoto, lakini Hana hakuwa na watoto. Na mtu huyu alikuwa akikwea kutoka mjini kwake mwaka kwa mwaka ili kuabudu na kumtolea Bwana wa majeshi zabihu katika Shilo. Na wale wana wawili wa Eli, Hofni na Finehasi, makuhani wa Bwana, walikuwako huko hata siku ile ilipofika Elikana alipotoa zabihu kumpa mkewe Penina sehemu. Akawapa na watoto wake wote waume kwa wake sehemu zao. Lakini Hana humpa sehemu mara mbili, maana alimpenda Hana, ingawa Bwana alikuwa amemfunga tumbo. Ila wenzake humchokoza sana, hata kumsikitisha. Tena kwa sababu Bwana alikuwa amemfunga tumbo, tena mmewe alifanya hivyo mwaka kwa mwaka. Hapo yule mwanamke alipokwea kwenda nyumbani kwa Bwana, ndivyo yule alivyomchokoza. Basi yeye akalia sana asile chakula. Elikana mmewe akamwambia Ana, unalilia nini? Unalilia nini? Kwa nini huli chakula? Kwani moyo wako una huzuni? Je, mimi si bora kwako kuliko watoto 10? Ndipo Ana akainuka walipokwisha kula na kunywa uko Shilo. Na Eli kuhani alikuwa akiketi kitini pake penye mwimo wa hekalu la Bwana, naye huyo mwanamke alikuwa na uchungu rohoni mwake, akamwomba Bwana akalia sana. Akaweka nadhiri akasema, Ee Bwana wa majeshi, ikiwa wewe utaliangalia teso la mjakazi wako na kunikumbuka wala usahau mimi mjakazi wako, na kunipa mimi mjakazi wako mtoto mume, ndipo mimi nitakapompa Bwana huyo mtoto siku zote za maisha yake, wala wembe hautafikiria kichwani mwake. Ikawa hapo alipodumu kuomba mbele za Bwana, Eli akamwangalia kinywa chake. Basi Ana alikuwa akinena moyoni mwake, midomo yake tu ilionekana kama anena, sauti yake haisikiwi. Kwa hiyo Eli akamdhania kuwa amelewa. Ndipo Eli akamwambia, je, utakuwa mlevi hata lini? Achilia mbali divai yako. Ana akajibu akasema, hasha, bwana wangu, mimi ni mwanamke mwenye roho ya huzuni. Mimi sikunywa divai wala kileo, ila nimemimina roho yangu mbele za Bwana. Usimjanie mjakazi wako kuwa ni mwanamke asiyefaa kitu, kwa kuwa katika wingi wa kuugua kwangu na kusikitika kwangu ndivyo livyonena hata sasa. Ndipo Eli akajibu akasema, nenda kwa amani, Mungu wa Israeli akujalie haja yako uliyomuomba. Naye akasema, mjakazi wako naone kibali machoni pako.
Basi huyo mwanamke akaenda zake, naye tena naye akala chakula, wala uso wake haukunjamana tena. Wakaondoka asubuhi na mapema, wakasali mbele za Bwana, kisha wakarejea na kufika nyumbani kwao huko Rama. Elikana akamjua mkewe Ana, naye Bwana akamkumbuka. Ikawa wakati ulipowadia, Ana akachukua mimba na kuzaa mtoto mwanamume, akamuita jina lake Samueli, akisema, kwa kuwa nimemuomba kwa Bwana. Kisha yule mtu Elikana na watu wote wa nyumbani mwake wakakwea kwenda kumtolea Bwana zabihu ya mwaka na nadhiri yake. Bali Ana hakukwea, maana alimwambia mmewe, sitakwea mimi hata mtoto wangu atakapoachishwa maziwa. Hapo ndipo nitakapomleta ili ahudhurie mbele za Bwana, akae huko daima. Elikana mmewe akamwambia, haya, fanya uonavyo vema, ngoja hata utakapomwachisha maziwa. Bwana athibitishe neno lake tu. Basi yule mwanamke akangoja, akamnyonyesha mtoto wake hata akamwachisha maziwa. Naye alipokuwa amekwisha kumwachisha maziwa, akamchukua pamoja naye na ng'ombe watatu na efa moja ya unga na chupa ya divai, akamleta nyumbani kwa Bwana huko Shilo. Yule mtoto alikuwa ni mtoto mdogo, nao akamchinjia huyo ng'ombe, wakamleta mtoto kwa Eli, wakasema, E Bwana wangu, kama uishivyo roho yako, Bwana wangu, mimi ndimi yule mwanamke aliyesimama karibu nawe hapa nilipomwomba Bwana. Naliomba nipewe mtoto huyu, Bwana akanipa dua yangu niliyomuomba. Kwa sababu hiyo mimi nami nimempa Bwana mtoto huyu. Wakati wote atakapokuwa hai amepewa Bwana, naye atamwabudu Bwana huko. Inua mikono yako juu tuombe. Baba Mungu, ninakushukuru. Leo ni siku ya kuyaona matendo yako makuu yaliyoshikamanishwa na kufungamanishwa ndani ya kalenda yako isiyo ya mwanadamu. Wewe ni Mungu ambaye huchelewi, bali unajibu kwa wakati wako. Ninakusihi Bwana wa uzima, ukaonekane sasa katika uwezo na katika nguvu. Ibada hii naiweka mikononi mwako. Kalenda yako Mungu ikatimie. Majira yako Bwana yakathibitike. Kila mmoja ajue la kufanya ndani ya nyumba yako. Wewe ni Mungu wa maagano, shuka katikati yetu, ni katika jina la Yesu Kristo. Watu wote tuseme amina. Nasema watu wote tuseme amina. Watu wote tuseme amen. Ndugu zangu, kabla sijaingia kwenye kitabu chetu, nieleze mambo ya msingi ambaye yatatusaidia nasi kuona mwaka wetu unaokuja ukiwa ni mwaka wa baraka na ustawi. Mahali hapa ambapo tumesoma pana historia ya huzuni, pana historia ya kukatisha tamaa. Huyu mama Ana aliolewa akiwa anatarajia kwamba yeye atazaa, lakini majira na nyakati vilipita, huyu mama akupata mtoto kwenye tumbo lake. Kitabu cha Mhubiri sura ya 3 mstari wa kwanza hadi wa 6, Biblia inasema kwa kila jambo kuna majira yake, na kila wakati chini ya mbingu upo wakati wa kulia, upo wakati wa kucheka, upo wakati wa kulia, upo wakati wa kucheka. Na Bwana anataka sasa akupe kalenda ya kucheka, sio kalenda ya kulia. Mpe Bwana makofi ya shangwe na vigelegele. Kitabu cha Zaburi 107 ule mstari wa 13 na wa 14, Biblia inasema wakamlilia Bwana katika shida zao, katika taabu zao, katika huzuni zao, naye akawaitikia. Na jioni ya leo, katika huzuni zako, katika taabu zako, utamliomba Bwana naye Bwana anakwenda kukuitikia. Kwa mwanamke huyu Hana, ukurasa wa 8 kwenye kitabu, mwanamke huyu Hana ni kielelezo bora cha mtu wa Mungu anayeweza kuiendea madhabahu ya Bwana na kuweka nadhiri mbele za Mungu aliye hai kwa habari ya maisha yake, kwa habari ya uzao wake, kwa habari ya familia yake. Na hapa tunajifunza kwa huyu mama, aliweza kubadilisha kalenda ya huzuni ikawa kalenda ya furaha. Biblia inaeleza huyu mwanamke alisimama katika imani bila kuangalia kama atapata watoto wengi ama zaidi, lakini alikwenda mbele za Bwana akamwambia Bwana, ikiwa utaliangalia teso langu, ikiwa Bwana utanifungua, ikiwa Bwana utaniangalia, ikiwa Bwana utaniinua, ikiwa Bwana utanitendea, mimi ukinipa mtoto mwanaume nitamtoa sadaka kwako akutumikie wewe daima. Bwana asifiwe sana. Hapa tunaweza kuangalia kwamba unapokuwa na kalenda, huyu mama kila wakati alikuwa anakwenda mbele za Bwana, anasali na kutoa sadaka. Haikuwa mara yake ya kwanza kwenda kwenye ibada. Haikuwa mara yake ya kwanza kwenda kwenye ibada. Kila wakati alikwenda ibadani, kila wakati alikwenda ibadani, kila wakati alipeleka sadaka. Lakini sadaka hizi hazikubadilisha kalenda, bali alipojua afanye nini, hii sadaka alipoitoa ilibadilisha kalenda yake, kalenda ya kutokuzaa, kalenda ya kutokuzaa, kalenda ya kutokuzaa, kalenda ya kutokuzaa. Bwana akaigeuza, kwa sababu mama alimgusa Mungu, kalenda ya Bwana ikatimia, akazaa mtoto akamuita Samueli. Sema amina kwa jina la Yesu. Punga mkono wako, sema amina kwa jina la Yesu. Bwana anaweza kabadilisha majira, lakini ni lazima uelewe. Twende Mambo ya Nyakati wa kwanza sura ya 12 mstari wa 32. Biblia inasema, na wana wa Isakari, watu wenye akili za kujua nyakati. Hawa wanatajwa kwa sababu walijua nyakati. Na jioni ya leo mama, tambua nyakati zako unazopitia, tambua nyakati zako ulizomo, ili umuite Bwana abadilishe kalenda yako. Sema amina kwa jina la Yesu. Sema amina kwa jina la Yesu. Huyu mama tunamuona hapa, anasema hawa wana wa Isakari ni watu wenye kujua nyakati, kuyajua yawapasayo kuyatenda. Kuna watu hatujui tufanye nini, lakini Bwana anaposema kalenda, maana yake anataka utambue majira yako, majira ya kulia, yako majira ya kucheka. Lakini kwenye ibada zetu hizi 40 tunataka kuyabadilisha majira ya huzuni yawe majira ya furaha kwa kuweka nadhiri zetu mbele za Bwana. Sema amina kwa jina la Yesu. Huyu mama akaenda kwa unyonge kwenye ibada, lakini hapa tunaona alipofika mbele za Bwana wakaomba, wakala, wakanywa. Yeye akafanya jambo la ziada. Nawe ukitaka Bwana akuangalie, fanya jambo la ziada. Jambo la ziada litakuletea baraka ya ziada. Jambo la ziada litakuletea neema ya ziada. Jambo la ziada litakuletea utofauti na watu wengine. Sema amina kwa jina la Yesu Kristo. Wakati Penina anajua hana hata zaa, alishapanga kalenda, akajua huyu mama atakuwa tasa, huyu mama hatafurahi, huyu mama hatakuwa na watoto, huyu mama hataendelea. Ndivyo watu wabaya wanavyosema juu yako. Wamepanga kalenda zao, wamepanga maneno yao. Nataka nikutie moyo, Bwana mabwana leo atakusikia, atabadilisha hayo maneno ya watesi. Hayo maneno ya watesi hayatasimama mbele zako, bali neno la Bwana ndilo litakalosimama. Chapa makofi ya shangwe na vigelegele.
Kwa Biblia mahali hapa inaeleza huyu mama kila mwaka na mwaka, mama huyo alitembea kwa huzuni. Huyo mama alitembea kwa huzuni, lakini ikafika akasema sasa huzuni basi. Nawe kwenye ibada ya leo tangaza huzuni basi. Nawe kwenye maisha yako tangaza magonjwa basi. Nawe kwenye mapito yako tangaza kilio basi. Kila majira yaliyopangwa na adui unaweza kuyabadilisha pale unapomlingana Bwana. Anayenielewa aseme amina kwa jina la Yesu. Yule mama aliyezomewa sasa yuko mbele za Bwana, anamlingana Bwana. Biblia inasema kuhani Eli hakujua kwamba majira ya kujiliwa Hana yamefika. Akamkuta mama amepiga magoti, akafikiria ni mlevi. Akamwambia mama, utaendelea kulewa mpaka lini? Acha divai yako. Hana anafumbua kinywa chake, anamwambia mtu wa Mungu, mimi sijalewa, bali nimemimina moyo wangu mbele za Bwana kwa sababu ya tabu yangu, kwa sababu ya teso langu. Nataka Bwana alete kalenda yake. Mimi ni mwanamke, ni lazima nizae. Mimi ni mwanamke, nataka mtoto. Akamlingana Bwana, akaweka nadhiri. Biblia inasema kwa sababu ya nadhiri ile Bwana akamkumbuka Hana. Hana akabeba mimba, Hana akazaa mtoto, akamuita Samueli. Samueli wako leo anakwenda kuzaliwa kwenye biashara yako ili akomeshe huzuni. Samueli wako anakwenda kuzaliwa kwenye elimu yako ili akomeshe huzuni. Maana yake ni nini? Ulichokiomba sasa unakwenda kupata. Haya, hii ni kalenda yako ya kujibiwa maombi yako. Hii ni kalenda yako ya kufarijiwa na Bwana. Hii ni kalenda yako ya kuinuliwa we mama. Unapoweka nadhiri mbele za Bwana, Bwana ataiangalia nadhiri naye atatenda zaidi ya tarajio. Anayenielewa aseme amina kwa jina la Yesu. Wakati Penina hajaelewa kinachoendelea, akaona ongezeko la Hana linaongezeka. Yule mama ambaye alikuwa ni mnyonge, anatembea ameinama, akashangaa tumbo linaanza kwenda mbele. Yule mama anaimba, nimemuona Bwana kwenye maisha yangu. Kalenda ya Mungu sio kalenda ya mwanadamu. Walitangaza sitakufa na mtoto, nitakufa bila kuzaa. Sasa Bwana ameliangalia teso langu, pembe yangu imetukuka. Nisikilize mama, ninajua una ya kwako na Hana alikuwa na ya kwako. Kuna watu mmepitia huzuni, kuna watu mmepitia huzuni, mmeinamishwa. Leo natangaza waliosema inama watainama wao, watapita juu yao, wataendelea mbele. Wale ambao walitangaza habari mbaya zako watatangaza habari njema zako, kwa sababu kalenda ya Mungu sio kalenda ya mwanadamu. Walisema ufe, Yesu anasema hautakufa. Walisema hautazaa, Yesu anasema unazaa. Walisema hautainuka, Yesu anasema unainuka. Sikiliza, chapa makofi ya shangwe na vigeregere. Kwenye Biblia wako watu walipangiwa kalenda. Nenda Matendo ya Mitume sura ya 12 mstari wa kwanza hadi wa 22. Yuko mtu mmoja anaitwa Petro. Walipanga kalenda ya kumuua Petro, walipanga kalenda ya kumwangamiza Petro, wakamweka gerezani. Sikiliza, kalenda ya Mungu sio ya mwanadamu. Ilipofika kanisa likaomba kwa ajili ya Petro, kanisa likaomba kwa ajili ya Petro. Nami leo ninaomba kwa ajili yako, kwa ajili yako, kwa ajili yako. Heri akaomba kwa ajili ya Hana, Heri akaomba kwa ajili ya Hana. Nami ninaomba kwa ajili yako mama, kwa ajili yako dada. Waliokufunga ni wanadamu. Leo Bwana wa mabwana anasema kalenda yake, utoke kwenye vifungo. Pokea kufunguliwa, pokea kufunguliwa, pokea kufunguliwa. Leo ni siku yako ya kuchomoka kwenye vilio na maombolezo. Walisema huyo mama ni wa kulialia. Leo natangaza Kipo kicheko nyumbani mwako, kipo kicheko kwa watoto wako, kipo kicheko kwenye biashara yako. Yule mama aliyetasa kwenye biashara, pokea biashara yako. Yeye aliyetasa kwenye ndoa yako, pokea watoto wako. Yeye aliyetasa kwenye elimu yako, pokea akili yako. Yeye aliyetasa kwenye kazi yake, pokea kazi yako inayozaa sana. Iko baraka. Bwana anasema, Bwana anasema mwaka 2021 ni mwaka wa baraka kwako, ni mwaka wa kuinuliwa kwako, ni mwaka wa ushindi kwako. Kalenda ya Mungu sio kalenda ya mwanadamu. Walipanga ufe, hautakufa. Walipanga uzimie, hautazimia. Natangaza kalenda, natangaza kalenda, natangaza kalenda yako, natangaza kalenda yako, kalenda ya baraka zako, kalenda ya heshima yako, kalenda ya cheo chako. Huu ni wakati wako wa kukumbatia mwana, kumbatia miradi, kumbatia karama, kumbatia vipawa. Umeinama sana, sasa utainama. Toka kwenye gereza. Kalenda ya Herode ikafungwa. Anayenielewa aseme amina yenye nguvu. Anayenielewa aseme amina yenye nguvu. Mwambie jirani yako, kalenda ya Mungu sio kalenda ya mwanadamu. Haujiamini, mwambie jirani, kalenda ya Mungu sio kalenda ya mwanadamu. Waliopanga wachawi leo ninayafuta. Waliopanga waganga leo ninayafuta. Waliopanga watu wabaya hayatanipata, hayatanipata, hayatanipata. Bwana leo anaagiza malaika mikononi mwao watakuchukua. Wakamchukua Ana akabeba mimba, wakamchukua Ana akambeba Samueli. Jioni ya leo beba Samueli wako, beba Samueli wako, beba Samueli wako. Ulichokiomba ndicho utakachobeba. Kama umeomba baraka leo, beba baraka. Kama umebeba heshima, omba heshima. Kama uliomba heshima, utabeba heshima. Kama uliomba cheo, utabeba cheo. Samueli akabebwa. Beba ulichokiomba. Kama umebeba baraka, kama umeomba baraka, leo unabeba baraka. Kama umeomba heshima, leo utabeba heshima. Kama umeomba maisha marefu, leo utabeba maisha marefu. Kama uliomba kuinuliwa, leo utabeba kuinuliwa. Nasema utabeba kuinuliwa. Nasema utabeba kuinuliwa. Nasema utabeba kuinuliwa. Yesu alitubeba kwa sababu aliomba kukomboa, akatubeba kwenye msalaba. Nami natangaza leo, hautabeba magonjwa, hautabeba huzuni, hautaibeba kansa. Aliyenuna muacha nune. Nasema hautabeba kile ambacho kuomba, utabeba kile ambacho umekiomba. Kama ni heshima pokea, kama ni baraka pokea, kama ni ushindi pokea, kama ni kuinuliwa pokea. Samueli maana yake aliyeombwa kwa Bwana leo pokea. Hana akabeba alichoomba. Hii sio kalenda ya kubebeshwa mapepo. Hii ni kalenda ya kubeba baraka za Bwana. Biblia inasema Bwana akamkumbuka Ana. Jioni ya leo Bwana akukumbuke. Narudia tena, jioni ya leo Bwana akukumbuke. Kurasa wa 19 kwenye kitabu Faida ya Kutembea na Kalenda ya Mungu. Unapoweka nadhiri kwa ajili ya kutimiza mapenzi ya Mungu, jambo la kwanza, Bwana atasikia maombi yako na kuyajibu. Kitabu cha Ayubu 22 mstari 27 na 28. Utamuomba yeye naye atakusikia, nawe utatimiliza nadhiri zako.
Na utakusudia neno, nalo litathibitika kwako, na mwanga utaziangazia njia zako. Hapa tunaona utamuomba Bwana. Kipindi hiki Hana anaomba, maana yake na wewe ni lazima uombe, lakini maombi yako yaambatane na nadhiri zako. Unapoweka nadhiri kwa ajili ya kutimiza kalenda ya Mungu kwako, nuru itakuja na itaimulika juu ya njia zako. Maana yake malengo yako ya mwaka kwa mwaka, mwezi kwa mwezi, siku kwa siku yatakwenda kutimilika. Hautachelewa wala hautacheleweshwa, bali utakwenda kwenye kalenda ya Mungu. Faida ya pili, nuru ya Mungu au nuru yako. Maana yake nuru ya Mungu itakuja kwako na hiyo nuru itakuinua wewe. Ayubu 22 mstari 27 na 28 pale anasema, nao utamuomba yeye naye atakusikia, nawe utatimiza nadhiri zako, nawe utakusudia neno litathibitika kwako na mwangaza. Kuna watu mnatembea kwenye giza. Hana amekaa kwenye ndoa, ndoa yake ni giza, ana mwanga wa kubeba nuru. Alipoweka nadhiri, pembe yake ikatukuka, nuru ya Bwana ikamumulika. Pale ambapo palikuwa na giza la utasa, giza likaondoka, na jioni ya leo giza liondoke kwenye maisha yako. Wakati watu wanafikiria kwamba Hana hatazaa, kumbe nuru ya Hana imekwisha kupambazuka. Kuna watu wanafikiria kwamba maisha yako yatakuwa vile vile. Natangaza kuanzia leo nuru yako inapambazuka. Sema amen. Samueli wa kwanza sura ya 2 pale. Kuna kitu Mungu anakileta kichwani hapa. Samueli wa kwanza sura ya 2 mstari wa kwanza. Naye Hana akaomba akasema, moyo wangu wamshangilia nani? Bwana. Pembe yangu imetukuka katika Bwana, kinywa changu kimepanuka juu ya adui zangu. Bwana asifiwe. Huyu mama aliyebeba huzuni sasa amebeba furaha. Na jioni ya leo, kataa huzuni, beba furaha. Faida ya tatu itakayotimiza kalenda ya Mungu, kurasa wa 20 kwenye kitabu, utaokolewa na mateso yatakayokuja. Utaokolewa na mabaya yanayoamriwa. Kitabu cha Zaburi 50 14 15. Biblia inasema, mtolee Mungu dhabihu za kushukuru, mtimizie aliye juu nadhiri zako, ukaniite siku ya mateso, nitakuokoa wewe. Unapotimiliza nadhiri zako, maana yake siku ya mateso yako, wewe na watoto wako, wewe na familia yako mtaokolewa na Bwana atawatukuza. Anayeamini aseme amina. Kwa Mungu hakuna baraka ya bure, haipo. Maana yake kuna sehemu lazima uwajibike, panahitaji imani.
Kuamini maana yake kuna mengine lazima uyakatae. Hana anakwenda kuomba wakati wenzake wanakula na kunywa, yeye amepiga magoti. Anamwambia Baba Ramasairabo, Baba nina huzuni. Kalenda ya masikitiko, kalenda ya kubeba vitu vya watu, unabebeshwa na wachawi mizigo. Hiyo kalenda imefika mwisho. Siku hizi 40 utabeba ulichokiomba, utapewa unachokiomba, utapewa na kubeba ulichokiomba toka kwa Bwana. Ana akabeba. Na we jioni ya leo ubebe ili Bwana akuinue. Lakini unapotaka maisha yako ya kawaida yaliyobebwa na kalenda zako ili yabebwe na kalenda ya Mungu, lazima malengo yako na mipango yako iwekee nadhiri. Bwana anasema utakusudia jambo. Makusudi yako ya mwaka 2021 ni nini ulichokusudia? Kila mmoja awe na makusudi. Kanisa lina kalenda, taifa lina kalenda. Mkristo lazima uwe na kalenda, uwe na makusudi. Januari yako iweje? Februari yako iweje? Machi yako iweje? April yako iweje? Mei yako iweje? Juni yako iweje? Neno hili linataka utakusudia jambo. Baba, makusudi yako ni yapi? Hana alipoweka kusudi la kuomba mtoto alipewa. Lakini je, alipoteza miaka mingapi bila kuomba mtoto, kuweka nadhiri? Utakusudia jambo, maana yake utaweka malengo yako ya mwaka, malengo yako ya elimu, malengo yako ya biashara. Hata kama hauna kitu, andika malengo. Kinachotangulia ni malengo, sio kitu. Mwaka huu nitalima shamba, mwaka huu nitafuga kuku, andika. Mwaka huu nitaanza biashara, andika. Utakusudia jambo. Kinacholeta shida, hatuna makusudi, hatuna maazimio, tunakwenda bora liende wakati funguo ziko hapa. Ukija kwenye ibada njoo na malengo. Tunapoimba usinipite Mwokozi. Unaposhuka kuwahudumia wengine, na mimi nihudumie wapi? Mama, una biashara yako, mwambie Mungu asikupite kwenye biashara yako, aingie humo. Tumesoma Ayubu 22 mstari 27 28. Utamuomba yeye naye atasikia, naye utatimiza nadhiri zako, nawe utakusudia neno, sio neno la Bwana, neno lako. Leo mwambie Bwana neno. Siku 40 hizi andika mambo 40 ambayo unataka Bwana hayatimize kwako mwaka 2021. Serikali inapanga bajeti ya miaka 5. Serikali na malengo ya mwaka mmoja mpaka miaka 5. Wewe una malengo ya miaka mingapi? Serikali inasimama inasoma bajeti ya mwaka 20 na 21 na 21 na 22. Wewe bajeti yake inasemaje? Bwana anasema pasipo malengo ama maono watu wanaangamia. Kitabu cha Mithali 16 anasema baraka humkalia mwenye haki kichwani, bali jeuri hufunika kinywa chake mtu mwovu. Bwana anawaambia wana wa Israeli, Mnakwenda Kanaani, katika nchi ijayo maziwa na asali. Asali hawakuikuta kwenye mzinga, wala maziwa hawakuyakuta kwenye mito. Kumbukumbu la Torati 28 mstari wa kwanza hadi wa 13. Andika. Anawaambia nchi mnayoiendea, mwaka mnaoendea ni mwaka uliojaa maziwa na asali. Inyeshe isinyeshe, mema ya Bwana yatakuwa juu yako. Hatuishi na kalenda ya dunia. Bwana anasema Zaburi 1:3 kwamba we mwenye haki, jani lako halitanyauka katika majira yote, hautanyauka. Hata kama dunia inasema tunakoelekea ni pabaya, mimi natangaza tunapoelekea ni pazuri kwa jina la Yesu. Siende na siasa za dunia. Bwana anawaambia hawa, nitawabariki mjini. Wale mlioko mjini mbarikiwe. Nitawabariki shambani. Wale mlioko shambani mbarikiwe. Nitabariki kapu lako. Wale mlio na makapu ya ukandia mbarikiwe. Nitabariki zizi lako. Wale mlio na mabanda ya ufugaji wa ng'ombe, mbuzi, kuku, nguruwe mbarikiwe. Bwana anasema nitakubariki utokapo na uingiapo. Wale mnaotoka asubuhi kwenda kazini mbarikiwe. Mnapotoka kazini murudi na baraka tena. Aliyelala hana fungu. Nasema aliyelala hana fungu. Mama, unafanya kazi gani? Mama nyumbani, sawa. Na yenyewe ni kazi. Kulea watoto ni kazi. Iombee. Lakini majira haya tulio nayo, nasema wana wa Isakari ni watu wenye akili. Mambo ya Nyakati wa Kwanza 12:32, hawa ni watu wenye akili. Walibadilisha kalenda ya utumwa. Baba yao aliwaambia hawa watakuwa wabeba mizigo. Twende Mwanzo 49, watu wenye akili, mstari wa 14 na 15. Mzee Yakobo akaita watoto wake akasema, wanangu kusanyikeni ili niwaambie yatakayowapata siku za mwisho. Kuna mambo yametamkwa ili yakupate, mengine ni mabaya, mengine ni mema. Mema yakupate, mabaya yakuepuke. Narudia, mema yakupate, mabaya yakuepuke. Kuna watu mna wazazi waliwatamkia mabaya kwa sababu hamkubaliana na mambo kadha wa kadha. Baba akamuita mwanae anaitwa Isakari, akasema, wewe mwanangu ni punda hodari. Maana yake anaweka roho ya punda kwa mwanae. Punda mbeba mizigo, punda. Mwambie jirani yako, mimi sio punda, sibebi mizigo, Wala wanangu hawabebi, wala wanangu hawatabeba. Kwa jina la Yesu. Roho ya punda toka, pepo punda toka. Isakari akamwambia, mwanangu wewe ni punda hodari, sio punda goigoi. Hajirazaye kati ya mazizi ya kondoo. Akaona mahali pala kuwa pema na nchi ya kuwa ni nzuri, akainama bega lake lichukue mizigo. Hiyo ni baraka ya ajabu sana. Akawa mtumishi kwa kazi ngumu. Mzee akafunga ukurasa. Lakini wana wa Isakari hawa, Kadiri miaka ilipokwenda walibadilika. Wana wa Isakari hawa wanatajwa tena kwa sura ya tofauti, kwamba hawa ni wana wenye akili, wenye kujua nyakati. Wakageuza kalenda ya kuwa wabeba mizigo, wakaomba Mungu awape akili katikati ya Israeli. Kuzaliwa ulivyozaliwa hakuna maana kwamba utakufa hivyo. Waweza kubadilisha kalenda yako kwa kumuomba Mungu. Kalenda tulionayo ndani ya taifa sio ya kutegemea mshahara wa kuajiriwa. Narudia rafiki zangu, wale mnaowaza ajira hakuna. Mwanafunzi unayesoma, waza kuwa mtu wa kimataifa, waza kuwa mtu wa kimataifa, waza kuwa mfanyabiashara mkubwa, waza kuwa mkulima mkubwa, waza kuwa mfugaji mkubwa. Ajira hakuna. Wana wa Isakari hawa wakayajua ya kufanya. Leo dunia imesimama kwa janga la corona. Wanaosafiri kimataifa, kibiashara ama kimiladi imesimama. Watu wanakwenda kwa nadra, lakini maisha ya mwanadamu yanaendelea. Zamani mtu alipokuwa anamaliza kidato cha 4 alikuwa anapata ajira. Leo maliza kidato cha 4, maliza form 6, maliza degree ya kwanza, kupata ajira ni majaliwa. Kwa ni vema tukatambua kwamba Bwana hatakwenda kuonekana shambani sasa. Maisha ya mwanadamu kwa asilimia kubwa yanategemea chakula. Ukiwa na chakula ukosi soko. Wale wanaosoma kuwa wakurugenzi sijui, na uwezo ukakaa ukawa stranded, ukakaa ukajaa na hasira, ukaikasirikia na serikali. Lakini kadiri ongezeko la watu linavyoongezeka, ni lazima wana wa Isakari wajue cha kufanya. Ni lazima tuwe na viwanda vidogo vidogo, tuwe na uwezo kujizalishia chakula sisi. Mama huko mjini, lima shamba lako Mbeya, ili chakula chako kitoke Mbeya, kisitoke Tandale. Unapunguza mzigo. Kubadilisha kalenda sio kukemea tu, na akili itumike. Lakini kuna watu mna mashamba hayalimwi. Kuna watu mlikozaliwa watu wanalima na wanavuna, wanapiga pesa. Wewe uko mjini hapo unapiga jaramba. Nenda vijijini, angalia maendeleo. Wale tuliowaacha darasa la 7 sasa hivi wamejenga nyumba za bati za kwao, mpaka tunaogopa kurudi nyumbani. Aibu. Unakwenda nyumbani nakuta kijana mdogo mliyesoma naye standard 7 kalima, kauza mazao yake, kajenga nyumba ya bati. Wewe uko mjini ni kubadilisha vyumba vya kuishi. Kuna changamoto ya wale ambao tuko mjini na wale ambao wako vijijini. Ukiwa mjini tumia akili, ukiwa kijijini tumia akili. Tunataka mtoke hapa. Lakini maisha mengi ya watu wa mjini ni magumu. Tunachojifunza hapa ni ujanja ujanja ukwepa magari. Lakini leo nataka tujifunze ujanja wa kukwepa umaskini pia. Shamba lako liko wapi? Zizi lako liko wapi? Biashara yako iko wapi? Mradi wako uko wapi?
Ili Bwana ashuke kwenye mradi wako. Watu wa Mungu ambao tumewasoma kwenye Biblia, waliobadilisha maisha yao walilima. Mwanzo 26 mstari wa kwanza hadi 22, unamuona Isaka mwana wa Ibrahimu. Alipokwenda Gerari alilima. Alianza kwa unyonge. Kisoma Mwanzo 12, akakataa unyonge, akalima shamba. Lakini ukitaka uelewe, msome Isaka mstari wa kwanza mpaka 11. Alikuwa anafanya usanii wa kiroho. Anamwambia mke wake, we ni dada, ujifanye dada. Hawa ndugu hawa watakuja hapa, wataleta mahari, wataleta vinyamanyama hapa, tutakula bure. Fanya fanya mke wangu. Anapiga piga begani. Wako wanaume ambao wanategemea wake zao wafanye fanye ili wale. Baba anashinda kwenye puru, na lile puru limempuru down. Anamwambia mama, fanya fanya, nataka kutemaini sijui vitu gani. Kutoka kwa nani? Wengine mnagombana wake zenu, mnagombania vikoba, mishahara midogo midogo hiyo. Sifa ya mwanaume ni kufanya kazi, atoe jasho. Bwana anamwambia Adam, takula kwa jasho, sio kwa puru. Napita mtaani huwa nashikwa na hasira saa 1 asubuhi, watu wapo kwenye bao eti wanakunywa kahawa. Na waombea kahawa iwanige ile. Kijana wa kiume miaka 18, miaka 17, miaka 20, miaka 30, bado naomba nauli kwa mama. Wewe bwege. Bwege sio tusi, bwege ni uzubaifu usiotumia akili, sio tusi. Ubwege ni udhaifu wa kutumia akili. Mama akakuzaa, mama akakubeba, baba akakulea miaka 18, bado unaganda, unadanga. Unamshikia mama yako kisu, unamkoromea mama yako atoe hela. From where? Tunataka mwaka 2021 vijana wa kiume fahari yao ni nguvu zao, wafanye kazi ya mikono, wazalishe mali. Usitembee na kalenda ya umaskini. Bwana anasema, mwanangu, kukubariki nitakubariki, lakini shambani. Unaamka asubuhi kwenye TV, lakini mwandishi wa habari. Ni lazima wote kwa pamoja. Mimi niko hapa nahubiri, ni kazi. Nasema ni kazi. Kuniombe wana wa Mungu katika hili. Unamuona mama yule anaombewa, hakupata mimba kanisani, alikwenda kupata mimba kwa mume wake. Biblia inasema Elikana akamjua mkewe naye akabeba mimba. Sasa yule mama asingekuwa na mume, angepata wapi mimba? Au mume wake angegoma kulala naye, angepata wapi mimba? Haki na wajibu vinakwenda pamoja. Asiyefanya kazi na asile, asiyelima hatavuna, asiyefanya biashara hatapata. Maombi ya bure bure bila kufanya kazi za mikono yatakuua, yatazalisha usugu wa kwamba Mungu anisikii, kumbe Mungu anakusikia. Inua mikono yako juu. Sema, ee Yesu, leo nainua mikono yangu. Baba, nakuinulia mikono hii, ninasema na wewe kama Ana alivyosema na wewe. Yeye alileta nadhiri na akasema mbele zako, Bwana ukinifanyia, na wewe Bwana ukafanya. Jioni ya leo ninaomba Baba, uliangalie teso langu, uiangalie shida yangu, kalenda yako itimie kwangu. Kila kalenda Ya kishetani leo naifuta. Walionifuta kwa kalenda zao leo ninawafuta. Walionibebesha magonjwa, mateso kwa kalenda zao leo nabatilisha kalenda ya kichawi, naigeuza kuanzia leo. Kalenda yao haitatimia tena juu yangu. Leo ninatua walionibebesha magonjwa na kutua kila uchawi walionibebesha leo ninautua. Anza kutua, anza kutua, anza kutua. Yatue sasa, yatue sasa. Hayo maneno yatue leo, yatue leo. Uliobebeshwa, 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 yanaondoka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Visilani vinaondoka, kiburi kinaondoka. Wako watu wanapona. Tua kinyago walichokubebesha kwenye mgongo wako, kwenye sura yako. Tua, tua, tua sasa. Kalenda ya Mungu, kalenda ya Mungu itimie kwako, itimie kwako, itimie kwako. Ninapiga roho ya usingizi, roho ya usingizi inaondoka, inaondoka. Inua mikono yako juu. Kuna mtu amebebeshwa mzigo wa kuhangaika. Inua mikono yako. Wako watu zaidi ya 10 wanahangaika, na waona. Kuna kalenda nyingi naziona. Kila mwezi fulani kwenu mnazika. Kila mwezi fulani kwenu mnafiwa. Kila mwezi fulani kwenu mnazika. Kalenda ya msiba.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment channel yetu.